A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye chanzo cha uwepo wetu wa hapa duniani. Vyote tunavyomiliki ni mali yake. Ukilisahau hili tu, basi wewe utafutwa kwenye ulimwengu wa binadamu, kwenye orodha ya binadamu, na utabandikwa sura ya mnyama. Kwa hiyo katika mambo ya wajibu kwetu sisi ni pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumekutana pamoja ili tuweze kubadilishana mawili matatu kwa ajili ya kujenga mustakabali wetu. Tuna mambo mengi tunayohitajia, lakini hatujui njia. Shida ni hapa tu, ni njia tu hatujui. Lakini naamini wewe una vitu vingi kwenye kichwa chako unavihitajia, lakini shida ni njia tu. Ukiambiwa tu njia, utafanya mambo mengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo mkubwa. Sasa ili ujue njia ufanyeje, jipe muda wa kusikiliza mawaidha, wasikilize maustadhi mbalimbali. Sijakwambia unisikilize mimi, wasikilize maustadhi mbalimbali, utapata mengi. Hivyo basi, naomba nitumie fursa hii kuendeleza mada yangu ambayo niliyoisema, nilitangaza anwani yake kwamba mimi naongelea kuhusu Qur'an. Kipindi changu kilichopita nilielezea kuhusu ni namna gani kupitia Qur'ani tunaweza hata tukapambana na nguvu hii ya upande wa pili, nguvu ya mashetani. Kama nilivyoashiria, sasa hivi usasa umekuwa ni mwingi. Ukiongelea shetani unaambiwa umepitwa na wakati. Ndipo dunia ilipotufikisha sisi hapa. Hatima yake sasa, wale waliosema kwamba ukiongelea shetani umepitwa na wakati, leo hii wengi wamejiunga kwenye chama cha kumwabudia shetani. Hayo ndio maajabu ya dunia sasa. Zamani ulikuwa ukiongea mambo ya shetani, achana nayo, hayo ni mambo yako kinyume na nini hivi na hivi hivi na hivi, ulimwengu umeendelea, achana na hizo story na nini. Lakini sasa hivi imekuwa sasa ni kawaida. Wale wale ambao waliokuwa wakijivunia, wakiwa wakijivuna majivuno kwamba wameendelea, leo hii wamekuwa ni wanachama katika swala zima la kuabudia shetani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna kitabu chochote kinachoweza kupambana na shetani isipokuwa ni Qur'an. Tofauti na hivyo, ni lazima ukubaliane na kuacha misingi ili na wewe pia uingie katika mambo mengine yasiyofaa, na hatimaye sawa uikose imani yako kwa ajili ya dunia yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa anayajua haya, ndiyo maana akawa ametuelekeza kwamba ni lazima kivyovyote vile wewe kama Muislamu uisome Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hapa, anatuweka tayari, anatufanya tuwe na maandalizi ya kutosha, tujue na tukijue kile kinachokuja mbele yetu. Anasema kwanza mtambue, ashaddu nnas balaan al-anbiya, watu wa kwanza kabisa wanaotahiniwa kuliko wengine ni manabii. Yaani manabii Mungu amewachagua kuwapa mitihani mikubwa zaidi kuliko hii ambayo inayotukabili mimi na wewe. Wewe ukipewa mtihani hata mmoja wa nabii, na hivyo ulivyo, ukikosa ugali tu na kufuru. Ukikosa ugali humjui Mungu, Kuna watu wengine wanakwenda kuzimu kwa sababu ya kutafuta hela ya kula. Wapo ama hawapo? Wapo wengi. Kuna watu wengi wanakwenda kufanya mambo ya kishirikina. Wewe una tatizo gani? Ili tu biashara yake iende. Wapo ama hawapo? Wapo. Sasa wewe kuto biashara yako kutochangamka, hili tu peke yake umeshindwa kulistahimili na hatimaye umekwenda kuwaomba mashetani wakusaidie. Unafikiri manabii ile mitihani iliyokuwa ikiwakumba wao, ukabebeshwa wewe mmoja, utauweza? Utauweza. Lakini Mwenyezi Mungu amewachagua manabii na akatangaza ashaddu nasi balaan al-anbiya. Sawa, watu wa kwanza kabisa kwa mitihani mizito ni manabii. Thumma al-amthal fal-amthal, wanafuatia kwa daraja. Ina maana baada ya manabii watakuja wale wa chini yao na kuendelea mpaka mwisho. Bwana Mtume anaendelea kusema yubtala rajulu ala husni dinihi. Kipimo cha kutahiniwa mtu, Mwenyezi Mungu anaangalia dini yake ni nzuri kwa kiwango gani. Kwa kadri wewe unapozidi kwenda juu, unapozidi kukomaa kiimani, unapozidi kung'ara kiimani, yubtala rajulu, basi ujue ile kukomaa kiimani ndiyo chanzo cha wewe kupokea mitihani tofauti na yule ambaye yuko chini yako. Kwa hilo kwanza ulielewe. Kwa hiyo usianze kujiuliza ukafanya mukayasa, ukawa unajipima, mbona mimi nimepata hili, mwingine hakulipata hili. Yubtala rajulu ala husni dini. Kwa dini yako inavyozidi kupanda na ndivyo mitihani yako inavyobadilika. Ni riwaya hii ya Bwana Mtume. Lakini Bwana Mtume anasema fa in kana fi dinihi salban, ukikutwa wewe dini yako kidogo, yani umekomaa kiimani. Fa in kana fi dinihi salban, ukikutwa wewe umekomaa kiimani, ishtadda bala'u, na balaa lako litatofautiana na mabalaa ya watu wengine. Hiyo taarifa ulikuwa nayo? Kama ulikuwa haunayo, sasa nimekupa. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in kana fi dinihi riqa, na kama dini yake, dini ya huyu mtu ni Muislamu ambaye wakati mwingine sala zinakupita, wakati mwingine tasbihi, uradi umeshasahau kwenye maisha yako kitu kinachoitwa uradi, huna uradi, unaishiishi tu ovyo ovyo. Sasa wewe ni Muislamu unaishi bila uradi, utakufa kesho asubuhi. Fa in kana fi dinihi riqa, kama dini yake itakuwa ni nyepesi, basi Bwana Mtume anasema kwa nini huyu asiachwe? Na mimi nauliza Bwana Mtume, kwa nini huyu asiachwe? Huyu hana dini, atakufuru. Bwana Mtume anasema ubtulia ala qadri dinihi, kwa Mungu ataangalia kile kile kiwango cha imani yake, atamchagulia mtihani unaoendana na imani yake. Kwa katika mitihani tusiwe tunaulizana kwa nini mimi hivi, kwa nini mwingine vile. Hapana, kila mmoja anapewa mtihani. Mtume huyu, narudia tena, isikilize tena. Wa in kana fi dinihi riqa ubtulia ala qadri dinihi, ina maana dini yake ikiwa ni nyepesi, hana ukomavu, bado ni mchanga, ataachwa? Hakuna atakayeachwa, atatahiniwa kulingana na kile kile kiwango cha dini aliyokuwa nayo. Anasema fama yabrahu albala'u bil'abd, bal mabalaa hayatokuacha. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mabalaa katika maisha yako hayatakuacha hatta yatrukahu yamshi ala al-ard wama alayhi khati'a. Mabalaa hayatakuacha ni mpaka pale ambapo madamu unatembea katika ardhi hii, sawa, madamu unatembea katika ardhi hii, mabalaa hayatakuacha wewe. Na lengo na dhamira kabisa ni kwa nini haya mabalaa? Haya mabalaa ndio yanayofanya kazi ya kukusafisha kama wewe ni mchafu. Ina maana kipengele hiki tunaongea na yule mtu ambaye ana imani ya kawaida. Kwa hiyo mabalaa yanafanya kazi ya kutusafisha sisi watu wa kawaida, na wale watu wenye imani za juu mabalaa yanafanya kazi ya kuwapandisha.
Katika mabalaa ambayo yanayo udhi, mtihani mkubwa ni magonjwa. Magonjwa kwa kweli yanaharibu maisha. Umepanga maisha, unaumwa, hayaendi. Na ndio maana Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Kwa kuwa yeye mwenyewe anajua atakutahini kwa mabalaa. Kumbe anapokutahini kwa yale mabalaa, lengo lake, moja katika malengo lake, anakupa balaa, anakupa mtihani, alafu kwenye Qur'ani anakupa shifaan litilka albalaa. Kwamba anakupa balaa na mtihani, alafu anakuelekeza kwenye Qur'ani ili uje upate tiba ya lile balaa lililokusibu. Utapata vipi tiba? Biqiraati alquran. Kuna namna sasa ya kuisoma hii Qur'an ili iweze kuwa ni tiba ya magonjwa ambayo yanaweza kukusibu wewe katika maisha yako. Na hapa ndipo sasa kinakuja kitu kinachoitwa arruqya shar'iyya. Sasa mambo ya ruqya shar'iyya insha Allahu taala tutakuja kuyaongelea kwenye vipindi vyetu vingine vitakavyokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.